Kama unataka kustawishwa, chukua hatua ya kiimani kutafuta wapi fedha zinapatikana. Usikae tu. Maana yake tunapoombea ustawi, ukaenda ukalala umejiraza tu. Lazima uchukue hatua. Wapi? Aliwaambia wana wa Israeli, wanawake na wanaume, tokeni mwende kwa Wamisri mtake fedha. Mimi sikubaliani na hoja ya mama wa nyumbani. Biblia haisemi mwanamke ni mama wa nyumbani. Maandiko yanasema waambie wanawake, waambie wanaume watoke wakatake fedha. Familia lazima tuwe na mradi. Kama baba umeajiriwa, fungua duka, mfungulie mkeo. Ukitegemea mshahara huu wafa. Kuna siku kazi itaisha. Ndio hapo mtakapoanza kuuza mkaa halafu mtaibiwa. Ni heri kipindi hiki huko kazini, mama muingize kwenye biashara au watoto waingize kwenye biashara. Unapostaafu una mahali pa kustafia. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. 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 Kwa nataka nione maduka yenu. Nataka nione hospitali zenu. Nataka nione mashule yenu. Nataka nione makampuni yenu. Nataka kuona hii biashara ya watu kuokoka na kujikunyata, wanasubiri kwenda mbinguni. Biblia inasema Bwana atakukuta shambani, atakukuta kazini, sio vinginevyo. Leo tunalia hatuna pesa kwa sababu sisi ambao tungefanya kazi hatufanyi kazi. Yesu harudi kwa sababu wewe ni maskini au tajiri. Yesu anarudi kwa muda wake. Kwa ukisubiria Yesu arudi utakufa njaa. Kitabu cha Mwanzo 39 pale ukurasa wa kwanza mstari wa 2 hadi wa 6. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mikononi mwake. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia. Naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake yote, yaliyomo akayaweka mkononi mwake. Ikawa tokea wakati alipomuweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Yusufu ameajiriwa kwa Potifa. Na Biblia inasema Bwana akabariki kazi ya Yusufu aliyokuwa anamfanyia Potifa. Maana yake ni nini? Wewe uliyeajiriwa, hivyo ni serikalini ama kwenye kampuni ya mtu, tunapoomba baraka na ustawi, unaenda kufanya kazi ulikoajiriwa. Anayepata mbaraka wako ni yule aliyekuajiri. Kwa Yusufu, ukisoma maandiko, yeye alikuwa analipwa chakula, msosi tu. Baada ya chakula anakwenda kazini, na yule Potifa akatambua, huyo mfanyakazi niliyepata, nimepata mfanyakazi aliye na baraka. Akamkabidhi vyote vya nyumbani na vya shambani. Biblia tumesoma hapa, mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Swali la msingi, nani aliyebarikiwa? Nauliza, ni nani aliyebarikiwa hapo? Wangapi wanasema Yusufu? Wangapi wanasema alibarikiwa Misri? Punga mkono, wengine hawajui hata aliyebarikiwa ni nani hapo. Wanaosema Misri alibarikiwa nani?
Maana yake wewe unaweza ukafanyika bomba la utajiri kwa mtu mwingine kwa sababu huna mradi wako. Sasa wewe uliyeajiriwa, sikwambii uache kazi, tumia akili kichwani. Kwa kila jambo kuna majira yake. Kuna wakati wa kuajiriwa na kuna wakati wa kujiajiri. Kule kwa Potifa unakolipwa mshahara, pata mtaji, nenda kauwekeze. Wala ambao mmeajiriwa serikalini, mshahara wako unakugarantii, unakudhamini kwenda kwenye benki yoyote kukopa, na mwajiri wako anasaini. Hela ile unayokopa usiende kununua vitenge, anzisha mradi wa uzalishaji mali wa familia yako. Kosa kubwa tunalolipata wengi, tukipata mikopo hiyo tunaenda kununua magari kushindana na wafanyakazi wenzetu. Na wewe ukate kisambusa, kumbe wewe sambusa kweli kweli. Unakimbilia gari wakati una mradi. Gari nataka mafuta, itakuwa gari inaanza kula mshahara. Gari inaanza kula mshahara kwa sababu gari ulionunua tena bahati mbaya ni za kulingia, sio hata pick up ya kubeba matikiti. Maana yake gari inaanza kukula, mwisho utaibeba utaiweka kichwani, au utakuja kuiuza kwa hasara. Nenda Mithali 31, habari za mke mwema. Halo, haya anayasema ana maana kweli. Anasema huyu mwanamke mwema, jambo la kwanza, uona shamba akalinunua. Usikope pesa ukaenda kununua gari wakati una shamba, wakati una duka. Hamwezi kusema mistake hiyo. Mwingine anakopa, anajenga bangaro vyumba 12 wakati wako 4. Sawa, wamefanya vizuri, lakini nyumba ile ni ya kupangisha. Kuna wakati mwingine ni lazima upange nyumba ya gharama nafuu ili uwe na mradi utakaofanya ujenge nyumba yako kubwa uko mbeleni iliyo nzuri. Makofi hayatoshi, mna mashaka makubwa tu. Lakini nakuta mtu ana vyumba vingi tu, ni sawa sawa na simba aliyekufa anazidiwa na kambwa kaliko hai. Sikwambii usijenge. Kipi cha kwanza kwenye maisha yako? Kwa sababu familia nyingi hatuna miradi. Tuna nyumba lakini njaa inatuuma. Tuna kazi, tunakatwa makato ya ujenzi wa nyumba. Sawa, ulifanya vizuri kweli kujenga, lakini mimi naamini kama hizo pesa tungeliziwekeza kwenye mradi, ule mradi ungekujengea majumba na majumba na majumba na majumba na majumba na majumba.